Tumbo joto, wao ndo wanahangaika. Nafikiri kama leo mliona kwenye press yao walikuwa wameshindwa kuongea, jamaa alikuwa mnyonge, alikuwa mnyonge kweli kweli, akijua du, hawa jamaa leo wanamdondosha nani? Wanamdondosha Messi, Neymar au Cristiano Ronaldo, akawa amepagawa, yani hata kuongea leo kawa baridi, kawa baridi tofauti na siku zote alikuwa baridi, leo kawa mnyonge, kawa mnyonge. Kajua kabisa leo yani yuko kwenye press huku yao wenyewe, lakini anawaza huku saa 7 jamaa wanabatua kitu gani? Sisi ndo Simba Blaza, tunajiamini mno. Slogan yangu kwamba Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Ndio hii hapa naiona kakaangu. Tuko kama rigado kakaangu.
Kwa mzigo wa moto unakuja.
Tuko vizuri. Wana Simba wote kwanza anaelewa. Unajua wewe tafute mwana Simba, tumekosa vikombe vyote vitatu. Tumekosa ule ubao ngao sana, tumekosa kombe la FA, tumekosa ligi, lakini wana Simba sisi ndio tuna furaha. Utafikiri yani sisi ndio tumechukua mataji kama vile kama tumechukua kombe la Afrika. Kwa ajili ya nini? Usajili tunaofanyiwa na timu jinsi wadhamini wanapokuja mbalimbali namna hii, kama mtu kama leo umemkuta jamaa, oh, wenzetu udhamini wanaongeza sifuri. Sisi ndio Simba Blaza. Kila mtu lazima atataka Simba kuja kuleta malundo, kuleta mifedha, kuleta minoti, minjenjele minoti. Sasa hivi ndio iko Simba Sports. Kwa hiyo zama zile alizokuwa nafikiria yeye za cheating, chupuli, chatting zile, sasa hivi hakuna. Sisi tuko vingine kabisa Simba Sports kaka. Tunajiamini kama mwenyewe unavyoona, mimi na enjoy, sina pressure yoyote kakangu. Na enjoy kabisa, najiamini mno, najiamini mno. Tuko wengi tunajiamini. Kama ukiangalia hata rafiki zangu akina Dizo wa Chalize na kina Bigi wana enjoy, hawana pressure yoyote. Kina Budinguli wale ndio usiseme. Tuna enjoy sasa hivi. Hiyo Simba Day hapa. La la la, hiyo Simba Day mpaka viumbe vya ajabu ajabu vitataka kuja na uhakika.
Simba Day.
Simba Day mpaka lile dude langu lile kubwa kubwa lile Omari kalisekenyeke kalinyekelela kalimkata pyoko litaingia hapo uwanjani Lupaso kuja kuiangalia Simba mpya. Kaka, hatuna pressure, tunajiamini kaka, tuko kamili gado.
Eba MZEE wa Pasi Milioni, shukrani sana.
Pamoja pamoja nachoambia tu wana Simba tuendelee kushikamana, rafiki zangu wote wale tukutane, wakina Victor Moses Ndula, Allen Pazi na wengine wengine wote tukutane hapo Lupaso, tusiwe na wasiwasi na wote. Nipo ndugu yao balozi wa Grant K anapeperusha tu flag, sina pressure na yote. Kabla siku mbili hizi mambo yakikaa vizuri, kama passport kinyoka nyoka vizuri, Grant K alivyoniambia, naweza kwenda Misri kwenda kuangalia vijana wanaendeleaje na mazoezi.
Eba unataka kurudi nao wale?
Sina Nataka kurudi nao kaka. Wewe kwa starehe ile wewe huyo Okpel goli alilofunga kaka. Kuna jamaa mmoja kaliangalia macho yenyewe na macho yenyewe mpaka leo haoni vizuri. Yani geuza geuza macho tu alifanya vitu gani katika macho yake yani. Huko kaka kuna balaa kubwa, kuna balaa linakuja. Watu tayari leo umeona cheki ya baridi. Leo wameingia baridi na bado wataingia baridi. Sisi ndo Simba kaka. Tunajiamini kamili gado.
Umenikumbusha kwenye safari, wakati timu inasafiri alionekana bwana kuna mtu mmoja amekalia dumo kwenye ndege ile. Vipi tena?
Ndo kama hivyo, tusio na pressure na Simba. Sister yangu naye mchomvu.
Uliona lakini ile?
Chalize moja sio na wasiwasi. Tuko niliona lakini tumwachie Mungu. Mungu ndo kila kitu, dua ndo kila kitu. Sisi ndo Simba blaza. Simba nguvu moja, Simba nyativi kakangu.
Ba shukrani.
Kwale ya mwezi njiwa.